Naam, ndugu mtazamaji wa Smart Online TV. Leo Smart Online TV imefika eneo la Buguruni katika wilaya ya Ilala ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ana kikao leo na wananchi akitatua kero zao. Kero nyingi sana ambazo zimeweza kutatuliwa papo hapo, lakini pia baadhi ya kero nyingine idara husika zimeweza kupewa majukumu ya kuweza kutatua kero hizo.
Kamishna, mnaonaje wewe na ofisi ya mkuu wa wilaya na ardhi mfike muone hilo eneo?
Naam. Sawa mheshimiwa, tutafika tutaona, tutafika tutaona na tutakuwa na hiyo hukumu ambayo itapata fursa na mkuu wa wilaya pia kuisoma na washauri wengine na mwanasheria mwingine wa mkoa aisome ili tuweze kumshauri vizuri bwana Musa.
Eh. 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 Na mwanasheria wetu wa manispaa. Eh. Yule mwanasheria wa ofisi yangu yupo? Toa kwa mkuu wa mkoa yupo?
Yupo kule.
Na wewe uwepo kwenye hiyo nani mtakaoenda, sawa? Asante. Nisisitize usafi. Tunapohamasisha wananchi wetu wafanye usafi, wakifanya usafi tunatengeneza kero nyingine ambayo inafifisha jitihada za usafi pale ambapo wanaona takataka walizozifanyia usafi haziondoshwi kwa muda. Tunakuwa na tatizo tena lingine, watu wanafanya usafi lakini takataka haziondoki kwa muda. Nimeshaagiza na kuelekeza waheshimiwa madiwani, fanyeni maamuzi magumu yatakaosaidia muwe na kampuni zenye uwezo kweli wa kufanya usafi na kuondosha taka. Ni kwamba biashara karibu na madarasa ya shule Buguruni Kisiwani, hili naomba nilisema ndugu zangu, sasa hivi ni kama vile wafanyabiashara wanaamua kufanya biashara popote pasipo sheria yoyote. Mji wa Dar es Salaam ni kama vile tumeamua sasa kila afanye analoweza. Mimi nina tabia, nasimama katika ukweli. Falsafa yangu toka niko kijana niliwahi kudiriki na kusema msemo unaosemwa akina Side wanajua, ukiwa mnafiki wakati wa ujana wako na muongo ukiwa mzee utakuwa mchawi. Mimi napenda kusimamia kwenye ukweli. Sijaridhishwa hata kidogo na hali inayoendelea. Shule zetu leo, nenda shule ya msingi Bunge pale, watu wanapika karibu na geti la wanafunzi wanapotoka, mabanda yamezunguka shule, inahatarisha usalama, lakini na kuwarubuni watoto wetu. Shule hiyo ina mkuu wa shule, ina mwalimu mkuu, hata kuweka bango tu kwamba huruhusiwi kufanya biashara hapa.